Miso rafiki wa pombe, mbona umeniharibu? Napata majaribu, mwoko wa cha ng'ombe, pia na kutibu, wanitia aibu. Ilikuwa mapema ukakata tamaa.
E bana, mtazamaji wa Mullahmedia, ni siku nyingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu pendwa cha SanaaniKipaji. E bana, leo bana tuko na msanii, bila shaka atajitambulisha mwenyewe, pia tutapata mengi kutoka kwake. E bana, mambo vipi?
Bwana poa poa.
Kama kaa kitambo sana hatujamiti mwana.
Kama kawa. Ah, mwanangu, si unajua harakati.
Harakati. E bana, kuna watazamaji pia wakufahamu, wanahitaji labda wakufahamu kwa majina, unaitwa nani, unafanya mziki wa aina gani, au mbali na mziki unafanya issue gani?
E bana, kwa majina ya usanii naitwa Oppah, O P P A H. Naimba miziki mingi aisee. Huwa mimi sichagui mziki. Si unajua sisi bado hatujatoboa tu. Hatuwezi tukasema ah, mimi naimba R&B tu. Wao tunafanya mabenga, wao tunafanya miziki tofauti tofauti. Kasoro tu taarabu, gospel, hizo ndo tu.
Singeli zinaenda, hip hop zinapanda.
Singeli zinaenda kidogo sana, kidogo sana.
Eti. E bana, una mbali na mziki unafanya issue gani zingine?
Ah, issue ambazo issue mtaani tu kawaida, unga unga, si unajua?
Kujichanganya.
Kujichanganya tu.
Ah, una muda gani tangia umeanza mziki wako?
Nahisi 2018 hapo tukopo tunajitafuta, sasa hivi ndio tumeanza serious.
Ah, sasa hivi kwa maana hiyo mwaka huu ndo umeanza serious.
Sasa mwaka huu nimeanza serious.
Una track ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi track ni nyingi ambazo sijarelease, ila YouTube pale zipo kama tano kama sikosei. Yeah.
Tano. E bana, Oppah, nyimbo yako gani ambayo imehiti sana?
Kimtamta kuna ngoma inaitwa Anaringa, hiyo kidogo ndo imesogea sogea mtaani kidogo, inapendwa sana hiyo.
Anaringa. Umezungumzia nini?
Humo nimemzungumzia mwanamke ambaye anaringa, yani mwanamke mwenye, sijui niseme mwenye nini, mwanamke mwenye kujikubali afu ni mbaya, si unajua.
Ah, wewe unahisi kwa nini imependwa sana?
Ah, sijajua, labda kwa sababu ni benga inachezeka au na ile message kidogo imewagusa watu, si unajua.
Bana, we hapa Bongo ni msanii gani ambaye unamkubali sana? Ambaye hata akija leo akikwambia, yani labda tuseme ambaye unatamani kufanya naye collab.
Wasanii ni wengi blaza, unajua wasanii ni wengi sana yani
Yaani kati ya hao wengi kuna yule ambaye unamkubali sana. Tunazungumzia unayemkubali sana, si ndio?
Blaza, mimi nawakubali wote. Unajua bana, ya mambo ya kulizana wasanii, mwisho wa siku unakuta mtu labda fulani anataka kukusaidia, umeona. Unajua muziki wetu una team team sana. Kwa unakuta huyu anataka kukusaidia, anasema ah, kumbe namkubali fulani, okay. Tulia hapo hapo. Si unajua ile, kwa hiyo uwezo ukasema, ila wapo nawakubali wapo.
Ni rangi gani unayoipenda?
Ah, blue blue.
Blue.
Blue naipenda sana.
Unapendelea kula chakula gani?
Ah, wali maharage.
Eh bana, ndo mtu wa kwanza kupenda wali maharage.
Sasa mimi wali maharage hata nikifululiza mwaka, unajua ni kifu. Sijui kwa nini yani. Ndio iko hivyo.
Sio kwamba hali zetu zinabana.
Ah, hapana. Yani hapana. Sijui kwa nini napenda wali maharage bro.
Eh bana, sawa. Bwana Oppah, una management?
No, mimi sina management ila nina studio inaitwa Flowers Records, studio yangu mimi kama mimi, ila nina timu yangu ambayo huwa tunashirikiana kufanya kazi.
Ah, eh bana, hili ni jambo kubwa msanii kumiliki studio, so kitoto, so msororo. Eh bana, hongera sana kwa hilo.
Ah, shukran sana.
Bana, ni kupambana tu, mapambano, uongo.
Kweli kweli.
Ah, vipi kuna wasanii ambao wako chini yako?
Ah, no, bado sijaanza kutafuta wasanii bado. Bado. Nikiwapata nitawajulisha, ila bado.
Vipi kwa mfano ikatokea leo msanii akataka kujiunga kwenye lebo yako, masharti yako yapoje?
Ah, okay, masharti nadhani sina, mimi sina masharti mengi. Ah, sina masharti tuseme.
Ah, basi vigezo vipoje?
Awe tu anajua kuimba, awe ni mbunifu, awe anajua anachokifanya.
Sio lazima ajue kuandika.
Ah, na pia kuandika, unajua kuna watu wanaimba sana hawajui kuandika. Kuna watu wanaimba na kuandika lakini sio wabunifu. Sijui umeelewa. Kwa kwenye studio yangu kidogo kuna mambo huwa tunafundishana yani.
Sawa bwana Oppah, tuimbie kidogo live hapa tupate toni yako.
Okay.
Kwa uzuri wako wala mimi sina mashaka na wewe. Cute cute mrembo, moyoni upo wewe. Yeah.
Eh bwana, ni hatari. Vipi hamna msanii ambaye amewahi kutokea kwamba akwambie kwamba bwana, mimi nimekuelewa, vipi upo tayari kwenda na mimi tukafanye kazi?
Wasanii wapo ambao yani wengi sana, ila unajua unaangalia na mtu mipango yake, ni kwamba ameplani vipi yani kwako, si unajua? Unajua kuna yule mtu anakuja tu kukutumia kwa ajili ya manufaa yake tu, tofauti na ambacho unakitaka, ila wapo.
Ni maneno gani ambayo hupendi kutoka kwa mashabiki zako?
Maneno mimi sipendi sana kusifiwa aisee.
Kwa nini?
Mimi naona kama kusifiwa kunanilemaza, yani sipendi kabisa kusifiwa. Yaani bora tu uniambie mwanangu umefika hatua hii, sasa fanya hivi na hivi na hivi. Lakini niambia mwanangu unajua sana sijui nini na nini, like, zile zinakata sana.
Kwamba hautaki ile kuonekana mtu unayevimba.
Yeah. Yes, sipendi kuvimba sana.
Aha, afu na hili swala la wasanii wa tuseme wasanii upcoming, hatuwezi tukasema underground, si ndio? Wasanii upcoming kuna ile wana ile kuvimbiana. Wewe vipi kwa upande wako?
Unajua mtu kama mimi hapa nimeshazunguka sehemu tofauti tofauti. Najua lile swala lina umuhimu. Kuvimbiana wote tujatoboa, unamvimbia mwenzako, hamna faida yoyote.
E bana, ushawahi kuperform kwenye show gani kubwa ambayo unaikumbuka?
Show kubwa bado, ila ni show ambazo tu zinakuja mikoani huku tunapita nazo.
Ushawahi kuperform stage moja na msanii gani mkubwa?
Okay, nakumbuka nisha perform siku alikuja Baddest. Siku nyingine alikuja nani Jinako kama sikosei, ilikuwa ni Bajo pale. Msanii mwingine nadhani ni wao tu.
E bana, Oppah, una kipi cha kuambia mashabiki zako pale wanakutazama kupitia Mullahmedia?
Cha kwanza kabla yote kwanza nilitaka niongee kwamba Flowers Records tuko partner na High Focus Studios ambao wanapiga picha na kushuti videos, music video, filamu nini, short films. Yani washikaji ambao tuko nao partner, tuseme ni kampuni ambazo zimeunganika. Sijui umenielewa. Ya, kwa kitu ambacho napenda kuambia mashabiki zangu wazidi kunisupport, wasichoke. Mi mtoto wenu, mtoto wa nyumbani. Ya, kazi nyingi zinakuja nzuri, kazi kubwa. Ya.
Bwana Oppah, nashukuru sana kwa time yako. Karibu sana Mullahmedia.
Nashukuru sana kufika Mullahmedia. Nimependa sana, nimefurahi sana kufika hapa. Mapokezi ni mazuri sana, huduma zenu ni nzuri. Karibuni sana jamani.
Eh bana, asante. Eh bana, mtazamaji wa Mullahmedia, I hope umeenjoy show nzuri kutoka kwa Oppah, msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Eh bana, pia usisahau kusubscribe, pia gonga like, dondosha comment yako hapo tujue nini maoni yako kuhusu kipindi hiki. Una kipi cha kumshauri Oppah? Pia usisahau kushare na wenzako waone. Tukutane next time.